Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Na tangu umedisclose kwamba utapata mtoto mwingine wa kiume, hatujapata nafasi ya kupiga story, so I guess tunaweza pata nafasi. Lakini kabla hujatuongelea pia watoto, moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa surprised haukukifanya wakati tulikuwa tunategemea utakifanya ni kumvisha pete Tanasha kwenye 707. Haukuwa na hizi plans kama watu wengine au kuna target ulikuwa unaiona kabisa nikipiga hapa naweza nikafeli?
Unajua kila kitu kina plan zake na Watanzania wanapenda kupredict vitu. Mimi napenda kuwa unpredictable. Alafu hata mimi engagement yangu sikutaka ifanyike sehemu kama zile. Nilijua Tanzania wanategemea kitu kama hicho, ila sikutaka ile siku iishie kwa vile. Nitaka watu ishie ni birthday ya mama yangu na mpenzi wangu washerekee. Tukio litakuwa lingine. By the way, kuna baby shower pia tunafanya muda si mrefu. Baby shower tutakuwa tunafanya. Kuna matukio mengi tunafanya. Na pia mimi na ndoto yangu namna ninavyotaka kumvisha pete mpenzi wangu. Haikuwa siku ya vile kama watu washafanya sana, imekuwa kama ushamba. Lakini mnategemea atapiga goti. Nilipopiga goti nikakisi, nilipopiga goti nikakisi tumbo nikasimama, watu wakajua ndo hapo, tulieni.